Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Coach Patrick Aussems, 8-1 today. Superb performance from your boys. What can you say about the performance?
No, at the halftime I was not satisfied because it was 2-1 and we should have killed this game in the first half. So I was not satisfied. Only one goal difference. It was not enough. So I told them to make the difference and to score in second half, because we never know what can happen. And in second half the players had a very good reaction. We score 6 times, and yes, the most important is that we don't have a lot of injuries. We control the game and the tempo, because in 2 days we play again. So yes, to score eight goal, it's 8 goals. Sorry, it's not easy, and it's not sometimes very, very easy. But we did it. So good, good.
Now on top of the table with 8 games to go. Maybe what's your desire to be champions with 4 games attend?
No, the target is to be champion. So already in October, in November, I said that we will be champion, but I didn't know when. So it's not because today we won 8-1. We have to still going, and we still have games. And we will play 5 games in 12 days. So it will not be easy. So now, okay, we can be satisfied of the performance of today, but we are go straight now to Seascape to make recovering session, to take good rest, because after tomorrow we will be on duty here again.
The debates in the streets is now how Simba is going to feature in the next edition of the CAF Champions League. Looking on your squads, maybe the number of players you think you need to add on and the quality ahead of the next edition.
If we have some ambition, if we want to make better than this year, we will need some players for sure. But let's first focus on these league games, because we still have these league games to play. We are already thinking to next season, of course. But if we want to have the same, I will say the same performance, or to try to reach the quarterfinals or even better, we will have to take, I think, one player in each line. So let's wait a few days and a few weeks to work on it. No problem.
Okay, thank you very much, coach. Magoli mengi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ambacho cha kusema huu mwezi wa Ramadhani lazima useme ukweli. Tumevuna tulichokipanda. Kubwa naweza kusema ni hicho, tumevuna tulichokipanda. Nafikiri sina sababu ya kusema mengine zaidi hayo, lakini kubwa ni kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo naweza kuzungumza, hata ukiniambia mara 100 nitarudia mara 100.
Uliwaza kwamba kweli mnaweza mkapoteza lakini sio kwa goli 8?
Hapana hata siku moja. Lakini kwa matokeo haya narudia tena. Mimi kama mwalimu wa Coastal Union, head of technical bench ya Coastal Union, niseme kitu kimoja tu. Tumeadhibiwa, lakini tumevuna tulichokipanda.
Pointi 41, mechi 4 zikisalia kabla ya ligi kumalizika, nafasi yenu kusalia ligi kuu.
Niseme kitu kimoja, tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ili kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kwa mechi ya leo utanisamehe sana, sitaweza kuizungumzia sana, lakini kubwa ni kwamba nikwambie tu tumevuna tulichokipanda. Kwa hiyo tunajipanga na mechi nyingine ijayo.
Pole sana na nikutakia kila laheri katika michezo inayofuata.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
Tumeweza kupata matokeo. Hali ilikuwa ngumu, uwanja ulikuwa sio mzuri sana baada ya mvua, lakini nashukuru pia kwa sababu nimeweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo na kupata point tatu muhimu.
Kwenye siku za karibuni umekuwa kwenye kiwango bora sana, sio kufunga tu leo, lakini umekuwa ukionyesha kwenye kila mchezo. Nini siri hasa ya hiki ambacho unakifanya kwa siku za karibuni?
Nadhani ni kutokata tamaa na kupambana na vile vile kuwa na ushirikiano mzuri na wachezaji, kwa sababu kile unapokuwa haupo sawa, wachezaji wenzio wakiwa wanakuhamasisha nini, tunasaidiana uwanjani, ndo siri kufanya kazi kwa juhudi zote na kupambana na kutokata tamaa.
Watu wengi sana wanajiuliza juu ya hatima yako au uwepo wako Msimbazi msimu ujao, hasa wakati ukiwa unaelekea mwishoni mwa mkataba wako. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi nadhani hayo ni mambo ambayo tutazungumza baada ya msimu na uongozi. Nadhani nini mambo yatakuwa tu sawa.
Matamanio yako ni kuendelea kusalia Simba na kucheza ligi ya mabingwa mwakani?
Kwenye mpira huwezi ukasema chochote, mambo yanaweza yakabadilika muda wote.
Performance yako kwa leo?
Okay, muhimu kitu cha kwanza nashukuru Mungu kwa hivyo vyote vimetokea, tumepata ushindi. Cha muhimu kwanza tupate ushindi wa point 3. Tuna Tunaangalia mechi kwa mechi na nashukuru Mungu sana kwa nimepata hizi goli tatu na wachezaji wangu tulisaidizana. Without teamwork hatuwezi pata ushindi.
Kwenye goli zako 20, hii ni hat-trick yako ya kwanza. Unaizungumziaje kuweza kuifanikisha kwa msimu huu?
Kinaweza sema tu ni ile teamwork ilisaidia kwa sababu nipate hiyo hat-trick, hakuna kingine. Wenzangu tunapendana na muhimu kama unatafuta ushindi kwanza ni lazima upendane na wachezaji wenzako. Hiyo upendo inakuwa katikati ya sisi ndio inatupa ushindi zaidi, na magoli zinapatikana ukiwa striker mshambuliaji unapata mabao. Kwa hiyo
Nafasi yako kuwa mfungaji bora?
naangalia tu mechi kwa mechi pole pole, nitashukuru Mungu ligi ikimalizika.
Asante sana na kila la heri kwenye mechi zinazofuata.
Okay, nashukuru.